Je, CCTV yako unaitumiaje? Hivi karibuni kumekuwa na matukio yanayoonyeshwa kwamba yamerekodiwa na CCTV ya wizi kwenye maduka, kwenye masupermarket, kwenye masoko. Kwa nini unakuwa na CCTV lakini bado badala ya CCTV kusaidia kuzuia wizi bado unaendelea kuibiwa? Ni kwa sababu kosa unalolifanya ni kuweka CCTV kwenye duka lako, kwenye supermarket yako na kuiacha hivyo hivyo bila kuweka mtu wa kuitazama. Kwa hiyo hapo inakuwa tu CCTV inakuwa kama pambo. Ushauri wangu, ukiweka CCTV weka na mtu wa kuiangalia. Mara moja mwizi anavyokuja na yule mtu anayetazama, anayeiangalia ile CCTV, kama mfanyakazi umemwajiri wa kuangalia CCTV, akiangalia anajua huyu mwizi sasa anaiba, na anashuka chini au anaenda kuzuia hilo jambo, na hapo mnakuwa mmemkamata mwizi kwa papo kwa hapo. Lakini kuliko kuweka CCTV kusubiri umeibiwa ndio unakuja unaangalia nani CCTV footage jioni, na tayari unakuwa umeshaibiwa na huwezi kufanya chochote zaidi ya kuposti kwamba tukusaidie kutafuta mwizi. Hiyo haikubaliki kwa dunia ya sasa. Kingine, kama huwezi basi kumwajiri huyo mtu wa kuangalia CCTV, angalau unganisha CCTV yako na simu, kwamba utakuwa una kidogo unachungulia au unaweka alerts, hivyo kidogo itasaidia. Kingine ni teknolojia. Hivi karibuni ni katika mesele mesele yangu nikiuliza hawa bodaboda, vipi wewe mbona umekaa hapa kijiweni karibu siku nzima hujapata abiria? Ah bana, nili abiria shida sana sasa hivi, hivyo analalamika. Lakini nikimpa ushauri kwamba kuwa Bolt, wanakataa, wanasema kwamba Bolt hawana, wana bei ndogo. Lakini hebu angalia dunia tunaenda wapi? Dunia tunaenda huko huko kwenye teknolojia hiyo ambayo leo wanaikataa, alafu baadaye watakuja kuikubali. Unavyokuwa Bolt, tuseme mfano, unavyochukua mtu labda tuseme umbali ambao wewe kwako ulikuwa ni 5,000, kwake ikawa ni 3,000, ukienda kule unaweza ukapata sehemu mtu anaenda sehemu ambayo umbali wake ni 20,000, 18,000. Kwa hiyo faida inakuwa kama hiyo. Uwezi ukakaa kijiweni, mtu dereva bodaboda ambaye anatumia Bolt hawezi akakaa kijiweni hata siku moja, anakuwa busy, anaingiza hela nyingi kuliko bodaboda ambaye anategemea abiria mmoja mmoja. Na dunia sasa imeshatoka, kila abiria ana bodaboda wake. Kwa hiyo ushauri wangu, bodaboda, kama unaona huna wateja, basi kuwa na Bolt, kuwa na application hizi za farasi ambazo zitakusaidia wewe, zile zimeletwa kukusaidia wewe kupata abiria kwa wepesi kuliko kukaa kijiweni siku nzima unasema sasa hivi hali ni ngumu. Hali ngumu ni unayo wewe tu, hakuna bodaboda anaye Bolt ambaye ana hali ngumu. Kwa sababu mimi nikitoka hapa ofisini nita Bolt, sitaenda kijiweni. Kwa hiyo kwambia kaka pale shilingi ngapi, nita Bolt tu hapa haraka haraka. Ukiwa mmoja wapo wa Bolt utakuja kunibeba. Haya, leo ninamalizia hivi hivi. Unajua Tanzania ni miongoni mwa nchi 8 duniani zinazoongoza kwa uchawi. Namba 1 ni Amerika, USA. Hii ni nchi ya kwanza inayoongoza kwa uchawi duniani. Je, ulikuwa unajua? Namba mbili ni Uingereza. Hii ni nchi ya pili inayoongoza kwa uchawi duniani. Historia ndefu ya witchcraft law za kuua wachawi zilitumika kati ya karne ya 15 na 18. Namba 3 ni Ujerumani. Katika karne ya 16 na 17 uchawi ulidhihirika sana na witch hunters walikuwa wengi. Namba 4 ni Ethiopia. Tamaduni za kale za uchawi na mazoea ya kidini yanajumuisha uchawi wa kitamaduni kipindi hicho pia, nadhani hata sasa. Na namba 5 ni Brazil. Ningeshangaa kama Brazil ingekosa kwenye listi. Inajulikana kwa cannibal, yes, na baadhi ya mafungu ya uchawi wa kijamii. Namba 6 ni Haiti. Namba 7 ni India. Hii ni duniani. Namba 7 ni India, inaongoza kwa uchawi, imeshika namba 7. Karibu na mji vijijini, hasa sehemu za vijijini ndio zinaongoza kwa uchawi. Na namba 8 imeshikwa na Tanzania. Tamaduni nyingi za wachawi bado zipo hasa katika vijiji na miji midogo. Nimeshangaa kwa nini wameisahau Nigeria. By the way, sina la ziada.